Huku zikiwa zimesalia siku 33 kwa uchaguzi mkuu wa Agosti 9 kuandaliwa, wagombea wa viti mbalimbali katika kaunti ya Kwale wanaoendeleza kampeni za kusaka kura kwa zaidi ya wapiga kura 350,000 wa kaunti hiyo.
Mgombea wa kiti cha ugavana kupitia chama cha PAA, Chai Lung'anzi, aliongoza misururu ya mikutano ya kisiasa huko Kinango kupigia debe wagombea wa chama hicho.
Nicky Gitonga sasa anaarifu zaidi.
Chama cha PAA katika kaunti ya Kwale kimeandaa misururu ya mikutano ya kisiasa kupigia debe wagombea mbalimbali kupitia chama hicho, akiwemo mwaniaji wa kiti cha ugavana kupitia chama cha PAA Chai Lung'anzi, mwaniaji wa useneta Mudzo Nzili, pamoja na waniaji wa viti vya ubunge na wakilishi wodi.
Tunataka tuboreshe kilimo. Maofisa wetu wa kilimo warudi mashambani, kama hawapo tuwaajiri. Maofisa wetu wa mifugo warudi kwenye maboma yetu kuangalia mifugo yetu, kama hawapo tuwaajiri.
Serikali ya kitaifa ina jukumu ya kurekebisha mabarabara hapa kupitia Equalization Fund. Manake Kinango ni Kenya na hii Kwale ni Kenya na hapa Mwabila ni Kenya.
Hiki chama cha PAA ni chama cha wazalendo, chama ambacho tunataka kiwe kinamtetea mtu wa pwani.
Tunasema kwamba ni mama mjane hatumuachi nyuma, ni mtoto msichana hatumuachi nyuma, ni mzee hatuwaachi nyuma. Kukuza talanta za watoto wetu, kuhakikisha tunawafikishia malengo yao. Tunasema wimbo ni ule mmoja, tuko tayari kuimba huu wimbo.
Kulingana na mgombea wa kiti cha ugavana kupitia chama cha PAA Chai Lung'anzi, analenga kuboresha mfumo wa elimu ni sasa ulianzishwa na gavana anayeondoka madarakani Salim Mvurya wa kutoa basari kwa kuongeza mgao huo kutoka shilingi milioni 20 kila wodi hadi shilingi milioni 30 ili kusaidia watoto wasiojiweza katika jamii.
Tuteremshe zile alama kutoka 350 mpaka 300 ili wanafunzi zaidi waweze kufaidika. Tuko pamoja eh? Tatu, tuhakikishe tunaongeza nafasi ya vijana wetu kupata ujuzi kupitia kwa kuongeza vyuo vyetu vya ufundi, tuvipanue, tuvipatie walimu wa kutosha na vifaa.
Ukweli wa mambo, basari ni sheria ilitungwa na bunge na haitaondoka. Hata mimi nikifa haiondoki, na itaongezeka, badala ya milioni 20 itakuwa milioni 30 kila wodi. Sawa sawa.
Na tukiingia, kama Lung'anzi ataingia na mimi niingie, haki lazima ifanyike, manake sisi ni Wakenya na tunalindwa na katiba.
Nina hakika Lung'anzi ataichukua Kwale aipeleke mbele maili nyingi zaidi ya pale iliyo hapa. Tuko pamoja.
Wengine wanawania ugavana wa Kwale ni pamoja na Fatuma Achani UDA, Profesa Amadi Boga ODM, Ali Chirau Mwakwere Wiper, Gereza Dena KANU pamoja na Sami Rua kama mgombea huru. Nicky Gitonga, Runinga Citizen, kaunti ya Kwale.